According to the UN, when you educate a woman, you educate a generation, a nation, and a family. Empowering women has become a significant topic of discussion in regards to development and economics. In this sense, Bilal Muslim Mission of Kenya has continued to do so by starting a project called Economic Upliftment Project, also known as EUP.
So kama nataka najaribu kutafuta biashara ambayo naweza kuifanya nikiwa niko kazini, tayari hiyo biashara ya chakula ni biashara, ni idea moja, si ndio?
EUP started way back in the year 2006, and in 2007, the first training was conducted in Mackinnon Road Center, where they were taught on group formation and savings.
Tumefaidika sana kwa hii warsha, kwa maana tumeona na tukasoma mambo mengi sana. Ya kwanza tulijua mambo kuhusu sheria, sheria za kikundi na venye kikundi kinatakana kuwa.
Low literacy levels and lack of adequate market exposure were among the challenges they face in centers. And to overcome this, the mission has been conducting annual seminars at Bilal Hall, Mombasa.
In the marketing sense, it is very important for these guys. You see, people living in the rural centers don't mostly know about such lessons. We that live in the urban area know marketing, the 6 P's of marketing. These ladies don't know. But when they do all these business management trainings is when they get to know that these are the things that they have to do.
This year, the seminar started on 21st to 25th February. On the first day, women showcased their products so as to expose themselves to masses in order to attract a bigger market.
Assalamu alaikum. I really enjoyed today to come and see them, their valuable work, and I loved it. I bought many things and I would encourage them for all my life, inshallah. My du'as with them.
I was one of the teams that began or started this project back in 2009, 2008, but we left it. I left there when it was at the initial stages. I'm happy today to find it that has advanced because it has incorporated many, many people from diverse regions as far as Ukambani. Yeah, that's a great achievement. It has also integrated so many skills that by when I left, they weren't there. Things like textile, things like herbals, foodstuffs, and such things have been included. That's actually encouragement.
Waweza kuwa biashara yako unafanya na unaona imeendelea vizuri sana. Hapo mahali unafanya biashara unatosheleza wateja, yani inaendelea vizuri. Unaweza kufungua kwa hiyo kijiji ambayo iko next. Kwa sababu huku ambiwa na mtu biashara lazima ufanyie kwako, si ndio?
Nimeona manufaa katika biashara kwa sababu tumesoma mambo mengi ambayo mengine nilikuwa siyajui, leo nimeyajua. Nashukuru hata nikifika nyumbani pia nitaenda kurekebisha vile ambavyo nilikuwa nakosea, nitaenda kurekebisha biashara yangu, jinsi ya kuongea na customers vizuri, jinsi
Material ya calendar unaichukua, alafu sasa kutoka upande unapima. Hapa tutaanza kupima na inchi 1, alafu unapiga mstari wako, na lazima iwe very straight. Ukishafanya hiyo, unakata kupitia kwa ile line ambayo umechora. Unachukua ile piece ambayo iko na kona moja pana, ingine iko nyembamba. Unaanza na ile pana, unaanza kukunjilia kwa ile working stick yako ama ile kijiti unatumia kukunjilia. Unaweka glue. Unaangalia bead yako kama side zote zimetoshana vizuri. Wakati utaona bead zenye umetengeneza ni za kutosha kutengeneza vitu zote, kama unataka bangili, earrings na mkufu wako, unaziweka kwa kamba, unazidip kwa clear varnish, alafu unaanika for like about masaa 8. Kikauka unaweka koti hiyo ingine.
Nilianza kufungua charging ya simu, nikaendelea na ile kuchaji simu, nikapata mlango mwingine kwa ile ile akiba ile naeka kwa nyumba nyingine na sevu, nikaeka maji kwa shamba.
Kule nachukua mkopo, kule nikabaki pale pale mpaka saa hii vile naongea, nimefungua duka yangu mwenyewe. Mwanangu saa hii, mwaka jana nilimpeleka kidato cha kwanza, saa hii yuko kidato cha pili, na pesa inatoka pale pale.
I'm happy to know that I have learned new ideas like creating necklace, bracelet, and even shampoo. I didn't know how to make shampoo, but when I came to this seminar, I learned how to make shampoo. This seminar has taught us a lot. In even religious, I have learned how to dress someone when he's dead and how to behave when I'm married to my husband. What I wanted to learn in this seminar, I'm happy to say that I've learned so that I can teach other students in Nakuru.